Yes, habari inakuwaje? Mimi naitwa Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi Wnews. Kama kawaida yangu, kazi yangu ni kukuletea zile stories ambazo zimetrend, zimemake headline na kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kama tunavyofahamu, kwa wale ambao wako kwenye dini, kwa wale ambao washika dini, Waislamu na Wakristo wote tunatambua kwamba ndoa ni kitu kizuri, ndoa ni jambo la heri, lakini pia kwa sisi Wakristo tunasemaga kwamba ndoa ni ibada. Kwa Waislamu pia nadhani itakuwa hivyo hivyo kwamba ndoa ni ibada. Sasa kupitia mtandao wa Instagram leo zimetrend taarifa za mwanamuziki ama mwanadada Shilole, zimetrend picha ambazo zikimuonyesha akiwa ameumia ama amepigwa na anadamu, amepigwa na mume wake. Na Shilole ameandika ujumbe mrefu sana kuhusiana na picha hizo ama kuhusiana na tukio hilo la kupigwa na mume wake ambaye anajulikana kama Uchebe. Shilole ameposti picha 5 zikimuonyesha akiwa na majeraha ya kupigwa na kuandika caption ama ujumbe mzito. Naandika haya nikiwa na akili timamu na utulivu. La kwanza kabisa nataka kuomba radhi jamii yangu. Naomba radhi kwa sababu niliwaaminisha ndoa yangu haina tatizo, huku ukweli ukiwa hauko hivyo. Nimekuwa mtu wa kuambulia vipigo na mengine yasiyozungumzika. Ninaomba radhi kwa sababu niliposikia wanawake wenzangu wakipigwa niliwaambia pazeni sauti. Niliposikia mwanamke kule Kigamboni ameuawa na kuchomwa moto niliomboleza na jamii na kusema bora angesema, huku mimi nikijikausha na kujitoa kwenye kundi lao, wakati ukweli wangu mimi ni mwenzao. Naomba radhi. Mimi ni kioo cha jamii, tena sura kubwa ya wanawake. Leo nimeona nivunje ukimya kwa kuweka wazi kwamba mume wangu Ashraf Sadiki almaarufu kama Uchebe amekuwa ananipiga sana, na tena baada ya kunipiga hajali kupiga simu wala kujua anaendeleaje. Nauguzwa na watu baki hospitali na bado manyanyaso mengine yanayonikosesha hii ninayoita ndoa, uhai na furaha. Na zaidi nina watoto wanaoniangalia kama baba na mama. Leo nikikubali kufa na kuacha wanangu barabarani sitaweza. Uchebe ni mwanaume niliyempenda, nilimvumilia kwa madhaifu yote, nikampa kila kitu, utu wangu, mali zangu, na hata palipotakiwa kumwendeleza asimame mwenyewe nilifanya kwa kuwa nilijua tuko pamoja. Lakini hilo halikuwahi kuzuia vipigo, dharau na usaliti. Siku mbili zilizopita baada ya kutoka Sabasaba kutafutia watoto wangu na kumtafutia yeye, nilipigwa sana. Sababu za kupigwa ni migogoro midogo ya kawaida ambayo ipo kwenye kila ndoa. Sio kwamba amenifumania au mambo yanayoshindwa kuzungumzika, hapana. Tena namuheshimu sana, lakini solution aliyoiona ni kunipiga kinyama bila huruma, tena kwa kunishtua na ngumi nikiwa usingizini. Kama mnavyoona picha hapo, ni matukio siku tofauti tofauti. Najua nitalaumiwa kwa kuweka hili mitandaoni, ila sina namna. Maisha yangu ni maisha ya watu kwa kiasi kikubwa. Jamii inanitazama kama mfano. Nimefika mwisho, na kuanzia sasa naomba nisitambulike kama mke wa Uchebe, ila mama aliyeamua kuweka maslahi ya watoto wake mbele na kuamua kuwa mwenyewe kwa usalama na furaha yake. Wakati nahangaikia mambo yangu ya ndoa, posti hii itumike kuwakumbusha wanawake tuvunje ukimya, tupinge ukatili, tutakuja kuuliwa sababu. Huo ni ujumbe wa msanii Shilole kwa jamii kupitia Instagram account yake akitoa malalamiko yake baada ya kupigwa na mumeo Uchebe. Lakini pia tumezungumza na meneja wa Shishi Baby Shilole ambaye anajulikana kama Hans Kiumbe, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Wewe ulivyokiona, mimi mwenyewe naona hivyo hivyo kama wewe ndugu yangu. Mimi mwenyewe nimeona kama wewe tu yuko post, mimi sijui chochote yuko.
Hii imetokea lini mwanangu?
Haya maisha yake. Nasemaje? Mimi ni kama wewe, nimeona tu hiyo post ka post. Sawa. Kwa hiyo sina ninachokijua. Ya, sina cha kukwambia. Cha zaidi wewe mpigie, watafute wote. Mpigie Uchebe, mpigie Shishi, wao wana majibu. Mimi kiukweli sina cha kujibu.
Labda wewe mara mwisho kuwa na Shishi ilikuwa lini?
Sababu si jana.
Jana. Na alikuwa yuko fresh tu yani.
Kabisa alikuwa fresh.
Ina maana tukio hili linaweza kuwa limetokea jana usiku au leo.
Inawezekana. Vile ni sijajua sababu sijaonana naye, mimi naongea na mtu ambaye yuko karibu naye sasa hivi. Kwa hiyo sina cha kujibu.
Okay.
Yaani kizuri zaidi umepoa, watafute wao wawili. Utapata majibu.
Aha. Watu ambao mtu ambaye umesema yuko naye karibu labda amekuelezea tatizo lilikuwa ni nini labda, na Shilole sasa hivi yuko wapi?
Yupo kwake.
Hajaenda hospitali.
Ndio vitu vishafanyika aliko kwake na.
Ameenda labda ameshafuata taratibu zote za kisheria labda kwenda polisi kumshtaki mumewe Uchebe.
Sasa sijui ndio vitu vyake vya kumuuliza hilo. Kwa sababu mimi sijui.
Okay. Kwa hiyo mtu
Umeona hiyo post, umesikia? Umeona hiyo post ulivyoiona, na mimi nimeona hivyo hivyo.
Okay.
Kwa sababu yeye ni ndoa yake, mimi siwezi kumuingia kwenye mahusiano.
Lakini si ndo manager sasa mzee wangu, mtani wako akipigwa tena inakuwaje?
Mimi nadili na muziki.
Wewe unadili na muziki tu, kwa akipigwa wewe haikuhusu hiyo.
Sasa ndio sasa akipigwa ndio sheria zitafuata mkondo, na mimi nikarudishia alompiga, wanafanya.
Ah, okay. Umemtafuta Uchebe?
Chebe nimemtafuta hajapokea simu.
Hajapokea simu. Da, bwana poa bwana meneja Hans Kiumbe. Yes, kama unavyojua kwamba Shilole sio star wa kwanza kukutana na mkasa huu, lakini pia yupo Shamsa Ford ambaye ashakukutana na mkasa kama huu hapa wakati yuko na mumewe Chidi Mapenzi, naye alipigwa na mumewe, lakini pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Shamsa Ford kuhusiana na hili ambalo limemkuta Shilole, kwa sababu hawa pia wawili ni washikaji na ni marafiki. Huyu hapa Shamsa Ford. Shamsa, mambo?
Safi, niko poa.
Uko poa dadangu? Mimi nafikiri na utakuwa umekutana na taarifa post ya Shilole kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonyesha akiwa amepigwa. Wewe ni mtu ambaye umesha experience kitu kama hicho, labda una nini la kusema kuhusiana na kitu ambacho kimemkuta Shilole?
Yeah. Kwanza kabisa nampa pole sana ndugu yangu Shilole kwa hicho kipigo alichopigwa. Kiukweli ni sio kitu kizuri kwa mwanamke kama yeye, hasa ukizingatia ni mama, sio kitu kizuri. Lakini pia ni fundisho kwa wanawake wengine, kwa sababu Shilole mpaka kuandika Instagram, kuandika kama kujidhalilisha, ameandika ili kama pia kuna wanawake ambao wanapitia kama anayoyapitia yeye wafanye maamuzi. Sasa hivi mtu unaweza kuwa unatembea kama mtu unatembea na kifo chake hujui, umempiga kafariki, unaacha watoto wanateseka. Kwa kwanza Shilole kitendo cha kuandika Instagram nampa pongezi, kafanya ujasiri wa hali ya juu, lakini nachomuomba asirudi nyuma, kwa sababu tunajua masuala ya mapenzi. Anaweza kaandika hapo, kesho tukamwona kamposti Uchebe, nimekusamea mume wangu, sisi ni vielele tukaumbuka tena. Lakini kikubwa tu ninachomuomba asirudi nyuma, aendelee mbele, akumbuke ni mama, ana watoto, watoto wake wanasoma shule. Imagine akifika shule watoto wake wenzeni wanamtania, mamako kapigwa, kafanya nini? Inakuwa inaharibu watoto kisaikolojia. Na yeye pia ni binadamu, kapigwa, kadondoka chini, anaacha watoto wanateseka kwa mtu ambaye hajielewi kweli. Kwanza Uchebe, mambo ya kizamani ya kupigana hayo, mambo ya kitoto, yani ni mambo ya kizamani. Mwanaume ambaye anainua mkono kumpiga mwanamke ni mwanaume ambaye naona tika za mwaka gani? Ni mambo ya kizamani sana. Kama nami ya kupigana, siende huko, kuna mabaunsa wengi tu wamejazana huko wanalinda maklabu, akapigana akichoka rudi kwa mke wake, adundwe arudi kwa mke, lakini mpaka unamshika mwanamke unampiga.
Okay.
Na si tu kumpiga mara moja, kashampiga zaidi ya mara tano, lakini Shilole anavumilia. Mimi binafsi nakaga sana na Shilole, tunaongea vitu vingi sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu, tushashare vitu vingi sana. Lakini kikubwa nilikuwa siwezi kumshauri kwamba Shilole, toka kwenye ndoa yako haifai, kwa sababu mapenzi haingiliwi. Nilimwambia tujipe muda, ikifika muda sahihi utaondoka, au Mungu atakupigania ndoa yako itakaa sawa.
Okay.
Lakini Shilole kavumilia sana sana vituko vya yule bwana vingi tu kavumilia, lakini sema tu ni mtu ambaye alikuwa anaipigania ndoa yake atafanyaje. Lakini mpaka kufikia stage hii ina maana tena yaani natumaini Shilole hatarudi nyuma tena.
Okay.
Kwa hiyo wanawake wengine pia wajifunze hiki kitendo, tunatakiwa tukipinge. Kuna watu kibao wanafanyiwa ukatili, wanapigwa, wanauawa, na kila siku tunasikia kwenye vyombo vya habari wanaonewa wanawake, wananyanyaswa kijinsia. Kwa lazima sisi wasanii tusimame mstari wa mbele kupinga huu ukatili, hasa uliofanyiwa ndugu yetu Shilole. Yaani hapa Uchebe ama zake ama zetu sisi ndugu zake, atuchukie atununie, lakini kwa hilo analolifanya sio kitu kizuri. Shilole ni mtu wa watu, anapenda kila mtu. Kwa hili na sisi lazima tuwe mstari wa mbele kupinga hili swala.
Okay.
Amekosea sana Uchebe, Shilole pole sana, lakini asirudi nyuma tena. Hapana, kwa kweli. Kwanza anajua kutafuta hela, ana nguvu zake, ni mwanamke mzuri tu, cha muhimu ni subira tu. Uko kuwa na mtu ni mradi tuwe na mtu onekane tuko kwenye ndoa ya nini jamani? Mbona sisi kwa mafungu tunanenepa, tuna enjoy, tunafurahia. Kwa achane na hivyo vitu, akaya amkabidhi Mwenyezi Mungu, atampa mume sahihi wakati sahihi.
Okay.
Hicho ndio ninachoweza kusema.
Shamsa, wewe ni mtu wa karibu sana wa Shilole, na hapa kupitia interview yako umesema kwamba Shilole alipigwa zaidi ya mara 5 na alikuwa akikuambia. Kama mtu wako wa karibu, labda ni Shilole alikuelezea ni sababu zipi ambazo mara nyingi zilikuwa zikimfanya Uchebe kumpiga?
Yaani of course siwezi nikasema ya ndani au ni labda naweza nikamuulize mwenyewe Shilole, lakini kikubwa zaidi tu ni kweli ameshampiga zaidi ya mara tano, anavumilia na kaa kimya. Lakini sababu siwezi kuzisema, labda mwenyewe Shilole ndo anaweza akasema, lakini mimi siwezi kusema. Lakini hata let's say kwa mfano labda Shilole ndo mwenye makosa, huwezi kumpiga mtoto wa kike vile. Watu wazima mnakaa chini mnaongea, mnatafuta solution. Kupiga ndo nini? Mtu unampiga mbele za watu, unamdhalilisha. Shilole jina kubwa, ana watoto, mkeo. Kweli unampigaje mkeo vile? Yaani ni ushamba wa hali ya juu. Yaani anachokifanya amekosea, hata kama ingekuwaje amekosea.
Okay. Nashukuru sana kwa muda wako Shamsa.
Asante, na usimpige girlfriend wako.
Sawa, simpigi. Lakini pia kupitia post ambayo Shilole amepost, wapo mastaa mbalimbali ambao wameguswa na tukio hilo na kumpa pole. Yupo Flaviana Matata ambaye amempa pole, lakini pia yupo Official Lina, yupo Faiza Ali, yupo Wopa Stylish, yupo Kerry Mastori, lakini yupo Ben Pol, yupo Aunty Ezekiel, yupo Elizabeth Michael, yupo Official Nandi, yupo Lulu Diva, yupo Kajala Masanja, yupo Linex Sande Mjeida, yupo Mario, yupo Nay True Boy, yupo Rosary, yupo Aika na Vikenzo, yupo Zola 255, lakini yupo Official Baba Levo, lakini pia yupo Riyama Ali na mastaa kibao ambayo amemtakia pole Shilole. Hizi ni taarifa za kusikitisha sana na ni ukatili kwa namna moja au nyingine, lakini hatuwezi kujua nini kilikuwepo kati yao. Tumejaribu kumpigia simu Uchebe lakini hapatikani kwenye line. Tunakuahidi kwamba tutamtafuta Uchebe na kutaka kujua ukweli wa hili, nini kimetokea kati yao mpaka ikafikia hatua ya kupigana na Shilole kuamua kuweka jambo hili wazi kupitia Instagram account yake. Mimi ni Mchaga OG kutokea Wasafi Digital, Wasafi News. Unaweza kunifollow kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG. Utakuwa umetisha kinoma noma, bila kumsahau ambaye amesababisha mzigo huu kukufikia, anajulikana kama selector_ox kwenye Instagram account yake. This is Mchaga OG W News.